Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa tunayo taarifa iliyotoka hivi punde kumuhusu afande ambaye alituhumiwa kuwatuma wale vijana wanne kumbaka binti wa Yombo Dovya. Taarifa hii kutoka Mwanahalisi inasema ya kwamba afande na kesi yake imefutwa mahakamani, kwa maana kesi ya afande imefutwa mahakamani. Na nukuu walichoandika Mwanahalisi: kesi ya jinai iliyofunguliwa na raia Paul Kisabo dhidi ya Fatma Kigondo Afande aliyekuwa anatuhumiwa kuratibu ubakaji kwa kundi na kumlawiti binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Taarifa ya kufutwa kwa shauri hilo imetolewa leo tarehe 18 Oktoba mwaka 2024 na Paul Kisabo ambaye alikuwa ni mlalamikaji katika kesi hiyo iliyokuwa mbele ya hakimu Nyambuli Tungaraja. Akizungumza na Mwanahalisi Online, wakili wa Kisabo Peter Madeleka amethibitishwa kufutwa kwa kesi hiyo, na nukuu, bado niko mahakamani nafuatilia kupata nakala ya kufutwa kwa shauri hili, nitawajulisha baadaye, lakini nimeambiwa sababu ya kufuta ni kwamba shauri hili lilikuwa na kasoro. Subiri nipate nakala ili nizijue sababu walizotoa, amesema Madeleka, mwisho wa kunukuu. Kwa maana shauri ama kesi ya afande mahakamani imefutwa kutokana na shauri hilo kuwa na baadhi ya kasoro. Ndicho ambacho amekiongea hapo wakili ama mwanasheria Peter Madeleka kuhusiana na kesi hiyo. Mtazamaji wa Bongo Super Media, ikumbukwe tu kwamba hili shauri lilifunguliwa dhidi ya binti wa Yombo Dovya ambaye alifanyiwa unyama na wale vijana ambao wamehukumiwa maisha jela. Hivyo basi ni shauri hili ambalo linanguruma kumuhusu afande, lakini mwisho wa siku shauri hili limefutwa mahakamani. Habari hii wameweza kuiposti Mwanahalisi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, najua scenario nzima kuhusiana na binti yule aliyebakwa unaifahamu vizuri kweli kweli. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na scenario hii na kesi hii kufutwa mahakamani? Ebu andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.